Kwamba mfumo huu unakwenda kumsaidia mwananchi na kuhakikisha kwamba mpaka kufika mwaka 2025 tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana vifo vya mama na mtoto. Lakini niwahakikishie, sisi tumeshatoa maelekezo vituo vyote vya afya vilivyojengwa tangu mwaka 2019, 2000 toka serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya sita, vyote tunataka viwe vinatoa huduma za afya. Lakini pia vile vilivyotekelezwa kwenye serikali ya awamu ya tano tunataka vyote viwe vinatoa huduma ya upasuaji. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba vituo vya afya tunavitengeneza kwenye mfumo uliokuwa bora zaidi, ili wananchi wanavyoleta wagonjwa au wagonjwa wanavyofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya waweze kupata huduma ya uhakika. Lakini jambo lingine niombe, mfumo huu tuweze kuwaunganisha na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wao wanajua wagonjwa namna wanavyohudumiwa wagonjwa wao. Hii inasaidia sana kwa sababu tukishajua kwamba mkuu wa wilaya, mkurugenzi anajua kwamba ndani ya wiki hii wagonjwa waliopelekwa hospitali fulani basi wako kadhaa. Hii ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi nitoe msisitizo mkubwa sana kwenu nyie wenzetu wadau pamoja na halmashauri kuendelea kujipanga na kuweka vipaumbele vyetu katika sekta ya afya, hasa kwenye swala la kuweka bajeti ya mwaka 2023 2024, kuhakikisha kwamba kwenye bajeti tunaweka mfumo huu. Na jambo la mwisho ningeomba kwamba wataalamu wapewe semina na watulie. Unajua mtu mwingine ukitoka huko semina unafika hapa utulivu haupo, unaanza kwenda si wapi, Mbeya pazuri. Mbeya pazuri nenda jioni wakati umemaliza shughuli zako zote. Pata elimu ya kutosha ili uende ukaelimisha wengine huko maeneo ya wilayani.
Ninaitwa Dolorosa Duncan, ni mkurugenzi wa M-Mama kutoka Vodafone Foundation. M-Mama ni mfumo wa rufaa na usafiri wa dharura. Mfumo huu unakuja kwa ajili ya kupunguza au kumaliza kabisa vile vifo vya kina mama wajawazito waliojifungua pamoja na watoto wachanga. Mfumo huu unakuja kama suluhisho la zile sababu ambazo zinaweza kusababisha vifo hivyo, ambazo ni sababu za kitafiti za namna tatu, kwa maana ya ucheleweshaji katika ngazi ya jamii, ule kwenye kutoa maamuzi ya kuenda kupata huduma stahiki za afya, au ucheleweshaji inapotokea kwamba mama ana dharura lakini hawezi kupata usafiri kuelekea kwenye kituo kinachoweza kumpa huduma stahiki, na ucheleweshaji wa tatu ni kwamba anaweza akafika kwenye kituo lakini akakosa huduma stahiki. Kwa hiyo M-Mama inakuja kama suluhisho la ucheleweshaji namba 2, lakini bado ukiunganisha ule ucheleweshaji namba 1 kutoka kwenye jamii na ucheleweshaji namba 3 kwenye utoaji wa huduma za stahiki za afya kwa mama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Kwa sasa tuko tayari live kwenye mikoa mitano na tunategemea mikoa mingine miwili itaongezeka mwezi huu, na sasa hivi wiki hii tuko Mbeya, tunategemea mgonjwa wa kwanza atasafirishwa mwezi wa 4 mwaka huu hapa Mbeya. Kwa hiyo kabla ya mgonjwa wa kwanza kusafirishwa kuna miezi mitatu ambayo inahitajika kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwanzo rasmi wa huu usafiri wa dharura. Kuanzia Shinyanga kwa sababu mwanzoni unajua hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikapelekwa nchi nzima bila kufanyiwa majaribio. Kwa hiyo tuliamua kuanzia Shinyanga kwa sababu Wizara ya Afya iliona mikoa ya kanda ya Ziwa ilikuwa ina vifo vingi zaidi vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo ndio maana tulianza majaribio yetu katika mkoa wa Shinyanga. Lakini baada ya kuhakikisha kwamba mfumo huu kweli umefanya kazi vizuri, ndio maana sasa hivi unaenda Tanzania nzima. Na tumeanza Tanzania, lakini nchi nyingine pia zimevutiwa na mfumo huu na zimeanza kutekeleza mfumo huu. Kwa sasa hivi nchi ya Lesotho pamoja na Ghana wameanza rasmi utekelezaji, na Kenya pia wamekuja Tanzania na wameshajifunza kuhusiana na utekelezaji wa mfumo huu, na wao wanaanza rasmi mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza mwaka 2023. Kwa hiyo tunajivunia sana jambo hili kwa sababu ni kitu ambacho kimeanza nyumbani, sasa kinaenda kwenye nchi nyingine za Afrika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango umepokelewa na sisi kama timu ya mkoa kwa kushirikiana na timu za halmashauri za afya tutahakikisha huu mpango unafanywa kulingana na malengo yake ya kupunguza vifo vya watoto na wazazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tutahakikisha vitu vyote vinavyohitajika kama vile kwa au madispatch center na nini vyote viwe katika hali inayotakiwa, ili wakati mfumo unaanza basi tusiwe na changamoto yoyote ya kuendelea na utekelezaji wa mfumo huu.